Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Leo insha Allah taala tutaanza mlango wa 17. Mlango wa 17, babu annahi ani salati inda tulu'i shamsi. Mlango ambao unazungumzia kuhusu makatazo kuhusu kuswali inda tulu'i shamsi, wakati jua la chomoza, wa inda ghurubiha, na wakati jua la tua. An Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu iwe juu yake anasema, lam yada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrak'atayn ba'da al-'asr. Qala faqalat Aisha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tataharrau tulu'a shamsi wala ghurubaha fatusallu inda dhalika. Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa hachi, lam yada, alikuwa hachi, hajawahi kuacha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe yake, arakaataini baada al-asr, raka mbili baada al-asr. Qala faqalat Aisha, kisha Aisha akasema, qala Rasulullah, Mtume alisema rehma na amani ziwe yake, la tataharau tulu'a shamsi, msiwe mnajitahidi ule wakati jua linapokuwa la chomoza, wala ghurubaha, wala wakati jua linapokuwa la zama, fatusallu inda dhalika, kisha mkao mnaswali wakati huo. Jambo hilo si jambo zuri, Mtume alisema hivyo. Sasa hadithi hii inamaanisha kuwa swala za faradhi, kila swali na wakati wake uliopangiliwa, kila swali na wakati wake kama tulivyosema, na tutakuja kubainisha kwa ufafanuzi zaidi. Kila swali na wakati wake wa mwanzo na wa mwisho, na wakati bora kuswaliwa katika kila swala. Ama swala ya sunna yaruhusiwa kuiswali wakati wowote, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hizo swala za sunna zisiswaliwe kwa wakati fulani. Sasa miongoni mwa hizo nyakati ni kuswaliwa wakati jua la chomoza, kama ilivyosema hadithi hii. Wakati jua la chomoza ni makosa kuswali swala ya sunna, na pia wakati mwingine ni wakati jua la zama, ni makosa kuswali swala ya sunna. Na hapa swala ya sunna inayokusudiwa ni swala ya sunna isiyokuwa na sababu. Sababu swala za sunna ziko aina ngapi? Mbili. Kuna swala za sunna ambazo zinaitwa as-sunanu al-mutlaqa, anawafil al-mutlaqa, ani zile sunna ambazo ni zimeachiliwa, unaweza ukaswali wakati wowote unapotaka. Lakini kuna an-nawafilu al-muqayyada, as-sunan al-muqayyada, yani zile sunna, swala za sunna ambazo zimefungamanishwa na sababu fulani ama na wakati fulani. Sasa hizo sunna ambazo zina sababu waweza kuswali nyakati hizo. Mfano wa hizo sunna ni kama ile swala ya sunna inayoswaliwa na huwa ni raka mbili baada ya kumaliza kutufu. Mtume anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, anifanyeni pale katika maqami Ibrahim, ani muwe mnaswali hapo baada ya kutufu. Ni rakaataini, ni raka mbili baada ya tawafu. Sasa hizo unapokuwa unatufu Kaaba na ukamaliza wakati wa kutufu ikawa ndio wakati jua la chomoza, waruhusiwa kuswali hizo sunna raka mbili, haina shida. Ama ukawa unatufu Kaaba ni wakati unamaliza ikawa ndio wakati jua la zama, unaruhusiwa kuswali hizo sunna mbili, raka mbili, hakuna shida. Lakini Isiyokuwa hiyo sunna ni makosa. Sunna nyingine ambayo unaruhusiwa pia kuswali hata kama ni wakati huo ni sunna ya tahiyatu almasjid. Unapokuwa unaingia msikitini, Mtume anasema ya kuwa idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'ataini, akiingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka aswali raka mbili. Inaitwa tahiyatu almasjid. Hasa hiyo sunna ina sababu, kwa kuwa sababu ya kuswaliwa ni kwa kuwa umeingia msikitini na wataka kuketi. Lakini ikiwa ni sunna isiyokuwa na sababu, sasa hapo sasa itakuwa si vizuri kuiswali katika nyakati hizo ambazo tumekatazwa na Mtume kuswali. Sasa miongoni mwa faida katika hadithi hii, kwanza kabisa ni pale Mtume aliposema, Aisha aliposema ya kuwa Mtume alisema la tataharau tulua ash-shamsi, ani msiwe mnakusudia wakati jua linachomoza ndio mnakusudia kabisa kuswali sunna wakati huo. Hilo jambo halifai. Kama vile pia msikusudie kabisa kuswali swala ya sunna wakati jua lazama. Kwa hilo ndio jambo la kwanza ambalo ni faida kubwa sana katika hadithi hii. Kwa nini Mtume akataze kuswaliwa wakati huo? Imekuja katika baadhi ya riwaya ya kuwa jua huchomoza na likawa liko katikati ya pembe mbili za shetani. Anna shamsa tatlu'u baina qarnai ash-shaytan au tatlu'u wa maha qarnu shaytan. Ani imekuja riwaya mbili ya kuwa jua huchomoza likiwa liko katikati ya pembe mbili za shetani. Kwa pembe moja iko huku, pembe moja iko nyingine iko huku, alafu jua lachomoza kati yake. Lakini nyingine ikaja riwaya inasema kuwa tatlu'u, manake jua huchomoza, wa maha qarnu shaytan, na likawa jua hilo wakati wa kuchomoza linaandamana na pembe ya shetani. Sasa wakati huo wa jua kuchomoza, kwa kuwa ndio wakati kuna pembe ya shetani hapo, kuna baadhi ya makafiri ambao walikuwa wakiabudu shetani wakati huo. Sasa walikuwa wakisujudia jua. Hunaka baadhi kufar kanu yasjuduna lishamsi wakati tulu'iha. Sasa ndio sababu Mtume akatukataza tusiswali wakati huo, ili tusijifananishe na wale makafiri ambao walikuwa wakisujudia jua wakati jua linachomoza. Kwa hiyo ndio sababu. Kwa hivyo kwa maana hiyo, ukiulizwa sababu nini, sababu kubwa ya kukataza kuswali wakati huo ni annahyu, lianna fi dhalika muwafaqatu haulai al-kuffar. Kwa hivyo tumekatazwa kwa sababu ya kuwa katika kufanya kwetu hivyo tutakuwa tunaafikiana na wale makafiri. Lakini sasa kule kukatazwa kuswali tumesema ni haswa kwa swala gani? Ya sunna. Ni hasa kwa swala ya sunna, kumaanisha kuwa swala faradhi unaruhusiwa kuswali. Mfano, unlala ukapitikiwa na usingizi mpaka ukiamka jua lachomoza. Sasa kwa vile umeamka wakati jua lachomoza na hujaswali subhi kwa sababu ya kulala, sasa unatakiwa uswali wakati huo. Sasa Mtume anasema yeyote atakaye sahau swali kampita kwa sababu ya kusahau, ama akalala swali kampita kwa ajili ya kulala, basi ni aiswali swala hiyo pindi tu atakapokumbuka, kumaanisha kuwa pia pindi tu atakapoamka. Sasa ikiwa ni swala ya faradhi unaruhusiwa kuswali hata kama jua la chomoza. Ama mfano ulale, kuja kuamka na umelala baada dhuhur, ukiamka jua laelekea kuzama na hujaswali asr, kwa hiyo hapo utaswali hata kama jua lazama. Licha kuwa jua lazama, lakini kwa vile ni swala ya faradhi utaiswali. Kwa tulichokatazwa ni swala ya sunna, si swala ya faradhi. Pili ni swala ya sunna ambayo haina sababu. Nikatoa mfano kwa swala ya sunna ambayo ina sababu, unaweza ukaswali mfano kama tahiyatul masjid na mfano kama nini, rakaataini baada tawaf.
Naam, tushamaliza hadithi hiyo. Mlango wa 18, babu salati dhuhuri awwalu alwaqti, mlango unaozungumzia kuhusu kuswali ya dhuhuri mwanzo wakati wake. An Khabbab radiyallahu anhu qala ataina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tulikuja kwa mtume rehma na amani ziwe juu yake, fashakauna ilaihi, tukawa tunamshtakia haral arramda, ani joto la ile changarawe wakati wa kuswali, ya kuwa changarawe huwa ani ni moto sana, mpaka mtu akikanyaga hivi anasikia anachomeka, ama akisujudu anasikia anaungua. Falam yushkina, ani hakutuendelea hayo malalamishi yetu. Qala Zuhriyun qultu li Abi Ishaq afi dhuhri? Qala naam. Qultu afi ta'jiliha? Qala naam. Kwa hivyo Imamu Zuhri akauliza Abu Ishaq, je, hapo ilikuwa ni swala ya dhuhuri ninazungumzwa? Akasema ndiyo. Qala, kisha akasema qultu afi taajiliha, hapo walikuwa wanazungumzia kuhusu ani kuiswali mapema? Qala naam, akasema ndiyo. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo inazungumzia kuhusu fadhila ya kuswali swala ya dhuhuri mapema. Ndio mlango ukaja ukasema babu salati dhuhuri awwalu alwaqti, mlango unazungumzia kuswaliwa dhuhuri mwanzo wakati wake. Na pale mwanzo wakati wake sawa ndio jua bado ni moto na mchanga sasa umepata moto unaunguza kabisa. Hasa masahaba wakawa wanamwambia Mtume awe ni mwenye kuangalia swala hilo ya kuwa wakati huu jua ni kali, kwa hivyo mchanga ni moto, na hao walikuwa na swali hawaswali juu ya carpet vile tunaswali sahihi. Kwa mtu akisujudu kwenye mchanga wakati mwingine anasikia joto mpaka hawezi akasujudu kwa kichwa chake, mpaka anaweka nguo kidogo ndipunguze lile joto. Lakini anasema Khabbab ya kuwa walipomueleza Mtume hivyo, falam yushkina, hapa chini anasema lam yuzil shakwana, yani hakutuondolea hayo malalamishi yetu, kumaanisha kuwa akaendelea kufanya vile vile alivyokuwa anafanya. Ndio Imamu Zuhri akauliza kuwa kwani kulalamika kwao kulikuwa ni kuhusu swala gani? Akaambiwa kuwa ilikuwa ni kuhusu swala ya dhuhuri. Kisha akauliza ilikuwa ni kuhusu adhuhuri manake kuiswali mapema? Akaambiwa ndiyo, yani walikuwa kiswali mapema wakati bado jua ni kali. Lakini kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya ni kuwa ikiwa jua ni kali zaidi, tutakuja kusoma hadithi baada ya hai mlango, ni kuwa ni vizuri kuchelewesha dhuhuri. Lakini kama hakuna jua basi ni vizuri nini kuswali mapema. Kama kuna joto kali, tafadhali, ni vizuri kuswali dhuhuri kwa kuchelewa. Mlango unaofuatia babu al-ibradi bisalati fi shiddati al-har, mlango unaozungumzia kuhusu kuchelewesha swala ya dhuhuri mpaka angalau kumepungua lile joto ikiwa kuna joto kali. An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, Abu Dharr radhiyallahu yake qala, sema adhana muadhinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bidhuhuri, aliadhini muadhini wa mtume kwa ajili ya swala ya dhuhuri. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume rehma na amani ziwe juu yake, mwambie yule muadhini, abrid abrid, ani ngoja mpaka angalau kuwe kuna nafuu kidogo, kuna baridi kidogo, yani joto lipungue. Au qala, ama katika kauli riwaya nyingine akasema mtume kumwambia muadhini, intadhir intadhir, ani ngoja ngoja, usiadhini sahihi. Kisha mtume akasema inna shiddatal harri, hakika ukali wa joto, min faihi jahannam, kutokamana na ile miale ya moto wa jahannam. Fa idha ishtadda alharu, ko joto likizidi, fa abridu ani salah, kwa iswalini swala ya dhuhuri wakati joto limepungua, ani mwisho mwisho wake, wakati joto limepungua. Hasa hadithi hii ni hadithi ambayo yaonesha kuwa ni sunna kuiswali adhuhuri Ikiwa kuna joto kali wakati joto limepungua. Lakini ikiwa hakuna joto kali ni sunna kuiswali adhuhuri mwanzo wakati wake. Na nadhani jambo hilo tulisema wiki iliyopita ya kuwa swala tano hizi kila swali na wakati wake, lakini kisha asili ya swala zote ni kuswaliwa mwanzo wa wakati wake mapema, isipokuwa swala mbili ndio huwa ni sunna kuswaliwa kwa kuchelewa. Swala ya kwanza ni isha, ni sunna kuswaliwa isha kwa kuchelewa kama itakuwa hakuna uzito, na kiwango cha kuchelewesha isha ni thuluth ya kwanza ya usiku, ingawa mwisho wa isha ni mpaka nusu ya usiku, lakini sasa tusicheleweshe mpaka ifike nusu, mpaka thuluth ndio bora zaidi. Lakini ikiwa kuna shida, na mara nyingi huwa kuna shida watu kungoja mpaka wakati huo, sasa ikiswaliwa mapema hakuna shida. Swala ya pili ambayo pia ni sunna kuchelewesha ni swala ya adhuhuri, lakini wakati wa joto kali peke yake ni sunna kuchelewesha dhuhuri, kama ilivyokuja kwa hii hadithi ya kuwa fa idha ishtadda alharu faabridu anis salati, ikiwa joto litazidi basi iswalini swala ya dhuhuri wakati wa baridi, yani wakati joto limepungua, ndio maana yake. Lakini swala zilizobakia ni vizuri kuswaliwa mwanzo wakati wake, tukimaanisha swala ya alasiri iswaliwe mwanzo wakati wake, swala ya magharibi iswaliwe mwanzo wakati wake, na hata pia swala ya asubuhi iswaliwe mwanzo wa wakati wake. Naam. Babu awali wakati salati al-asr, mlango unazungumzia kuhusu mwanzo wakati wa swala ya alasiri. An Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yusalli al-asra wash-shamsu murtafi'atun hayyatun. Anasema Anas ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala la asiri ikiwa jua bado lina nguvu yake, ikiwa jua bado lina nguvu yake, ani murtafia wa shamsu murtafia, ani jua limeinuka juu, kumaanisha kwa bado jua lina nguvu, ana lijaanza kuteremka kwenda kuzama. Sasa fayadhhabu adhahibu ila alawali, kisha lafu ilikuwa mtu baada ya kuswali anaweza kaenda mpaka alawali, ani katika mji wa mbali, wa shamsu murtafia, na bado jua liko juu. Hii jua liko juu manake nini? Ani manake bado jua lina nguvu yake, ani lina miale yake, ani jua bado linaangaza vizuri. Sababu jua huwa likianza kuzama mwangaza wake unapungua, lakini likiwa bado liko juu manake bado mwangaza wake una nguvu. Sasa ndio maana murtafia. Kwa hii ni hadithi ambayo inamaanisha kuwa Mtume alikuwa na swali swala ya alasiri mwanzo wakati wake, kwa sababu wakati jua bado liko juu ina maana kuwa ndio mwanzo wakati wa alasiri, lakini mwisho wake ni ule wakati jua limeanza kuzama, yani limeanza kuteremka likielekea kuzama. Sasa mwanzo wakati wa alasiri ni upi? Kama tulivyosoma huko nyuma na tutaeleza pia kama tulivyoahidi, ya kuwa ni pale tu kivuli cha kila kitu ama hata kivuli chako kitakapokuwa ni mara mbili yake, kitakapokuwa ni mara mbili yake. Ani mfano ukijipima wewe ni futi ngapi? Tuchukulie futi 5. Kisa hapa katika kivuli chako kapima, ukoona kivuli chako ni futi ngapi? 10. Jua kuwa saa alasiri ishafika. Kwa ni mara mbili ya futi zako. Kama ni futi 5, kivuli kikiwa ni futi 10, hiyo ni wakati wa alasiri ushafika. Kama ni futi 6, kivuli kifika futi 12, sasa alasiri ishafika. Huo ndio mwanzo wakati wake, na hapo ndio mwisho sasa wakati wa nini? Wa dhuhuri. Katika hadithi hii inasema kuwa Mtume alikuwa na swali alasiri, kisha anaenda mwenye kwenda katika miji ya mbali, ingawa hii al-awali asili yake ni miji ambazo zimejengwa nyumba pamoja pamoja, na zilikuwa ni miji ambazo kando kando ya Madina, yani ya mji wa Madina.
Upande wa Najd huko. Na kuna baadhi ya miji hizo zilikuwa kutoka Madina mpaka ufike katika hizo miji ni kiwango cha arba'atu amyal, ambao ni umbali wa kipima wa kilomita ni takriban kilomita 6 hivi, takriban kilomita 6. Sasa hebu shangaa kuwa mtu anatoka mpaka anaenda huko na bado jua lijazama kilomita 6. Kwa hiyo kumaanisha kuwa ni bado aliswali mapema sana. Naam, hadithi inayofuatia, anil Ala ibn Abdurrahman annahu dakhala ala Anas bin Malik radhiyallahu anhu fi darihi bil Basra hina sarafa min adh-dhuhr. Huyu Ala anasema kuwa aliingia kwa nyumba ya Anas bin Malik fi darihi, katika nyumba yake bil Basra, huko Basra, hina sarafa, alipokuwa ametoka min adh-dhuhri kuswali swala dhuhuri. Wadaruhu bijambi almasjid, na nyumba ya Anas ilikuwa ni kando ya msikitini. Falamma dakhalna, tulipoingia alaihi, kwa nyumba ambayo ndani yake kulikuwemo Anas bin Malik, qala Anas akasema, asalaitum al-asra, je, mmeswali alasiri? Faqulna lahu, tukamwambia inama sarafna as-sa'ata min adh-dhuhr, hakika ndio sasa tumetoka kuswali adhuhuri. Sasa mbona tuuliza kuswali alasiri na ndio sasa tumetoka kuswali adhuhuri? Qala Anas akamwambia, fasallu al-asra, basi kama mjaswali alasiri swalini alasiri. Faqumna fasallaina, tukasimama tukaiswali alasiri. Falamma sarafna, tulipomaliza kuiswali alasiri, qala Anas akasema, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, tilka salatul munafiq, hiyo ni swala ya wanafiki, hiyo ni swala ya mnafiki. Swala gani hiyo? Hadi swala ya kuchelewesha mpaka ifike mwisho mwisho wakati wake wala sala, alafu ndo swali. Yajlisu, ataketi huyo mnafiki, yarqubu shamsa, akifuatilia jua, hata idha kanat baina qarnai shaitan, mpaka jua litakapokuwa liko baina, yani katikati ya pembe mbili za shetani, kama ndipo atasimama, fanaqaraha arba'an, alafu ataziswali hizo raka nne za alasiri kwa haraka haraka, ni kwa kudonadona tu, nakara, kama vile anavyodona kuku ama mwewe mtama. La yadhkuru llaha fiha illa qalila, hamtaji Allah katika kuswali kwake huko isipokuwa kidogo. Sasa hadithi hii ikawa Anas anahimiza ya kuwa swala ya alasiri iswaliwe mapema, na atakayekuwa na tabia ya kuchelewesha swala ya alasiri mpaka inakaribia mwisho wake ndio saa iswali, alafu anaswali haraka haraka kwa sababu ya kuhofia kuwa muda wake utatoka, sasa huyo ajue kuwa hiyo ni sifa ya wanafiki, na swala aina hiyo ni swala ya wanafiki. Naam. Kwa ujumla hadithi hii ya kwanza na ya pili hii zote zinazungumzia kuhusu kuhimiza Waislamu kuswaliwa alasiri kwa mapema. Sasa miongoni mwa faida chache ambazo tunazipata katika hadithi hizi mbili, kwanza ni taajilu annabii lisalati al-asri, ni kuharakisha mtume kuswali swala alasiri, kuharakisha mtume kuswali swala alasiri. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ile hadithi ya kwanza tuliposoma, sahaba Anas anasema kuwa walikuwa wanaswali, mtume aliswalisha swala la asiri, washamsu murtafi'a hayya, na jua lilikuwa limeinuka juu, hayya manake bado lina nguvu kwa miale yake. Naam. Kisha baadaye ni sunna kutanguliza swala ya yani kuswali mapema swala la asiri ni sunna. Tukisema sunna tunamaanisha kuwa kwa yule ambaye ataswali kwa kuchelewa lakini aswali ndani ya wakati wake hapati dhambi, lakini atakuwa amekosa nini? Zile fadhila za kuiswali swala hiyo mwanzo wa wakati wake inavyotakiwa. Naam. Faida nyingine ni kuwa hii hadithi ya pili sasa inazungumzia vibaya zaidi wale wenye kuchelewesha swala ya alasiri. Anas akiwasifu ya kuwa wenye kufanya hivyo huwa ni wanafiki.
Ya kuwa Mtume alisema swala ya mnafiki ni angoje swala la asiri mpaka wakati wake unapokaribia kutoka, ndio sasa aanze kuiswali kwa haraka haraka, kwa kuogopea kuwa sasa nini, nikiswali polepole muda utaisha. Sasa Anas akasema kuwa ni swala ya mnafiki. Lakini pia katika hadithi hiyo ikawa Mtume anazungumzia kuhusu makosa ya mtu kuswali swala haraka haraka bila ya tumanina na bila ya khushu, ni makosa. Kwa yatakiwa mtu akiswali si swala ya alasiri peke yake, basi swala yote tuswali kwa tumanina, yani kila mahala ukifika utulie pale mahala, ndio maana tumanina, ili uweze kusoma kinachosoma katika mahala hapo kwa utulivu bila ya haraka haraka, na ukamilishe kinachosoma hapo kikamilifu. Hiyo ndio maana tumanina katika swala. Kwa hivyo, lakini kama anavyoswali mnafiki ya kuwa haraka haraka, jambo hilo njama ambalo ni sifa mbaya kwa Muislamu kuwa na sifa hiyo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.